Bismillahirrahmanirrahim. Inshallah tuko katika kikao cha Iqra Nikah, katika kufunga ndoa, kuwafungisha bwana harusi na bibi harusi. Ndoa ni kitendo kizuri na ni sunna njema, kwa kuwa nao kijana amefika makasidi ya kwamba anaweza kuoa, basi itakana yeye aingie katika nikah, ndoa. Na ikiwa ni msichana vile vile amefika katika kiwango cha kwamba ataka kuolewa, basi ikiwa amepatikana mchumba ambao kwamba mwenye kumwoa, basi twajibika katika sheria ili jambo lifanywe kwa haraka ili ameoa. Hiyo tuko katika kitendo hiki kitukufu ambao kwamba cha kufungamanisha hawa wawili katika waweka katika sunna ambayo kwamba iliyo njema, sunna ambayo kwamba iliyohimizwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tutatanguliza khutba ya nikah, kisha baadaye tutaingia katika kufungisha nikah inshallah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح ووعد العذاب الأليم عليه. فقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ركعتان من متزوج خير من 70 ركعة من عزب. قولوا جميعا استغفر الله، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hamza Abdallah. Naam.
Hamza Abdallah,
Naam.
nimekuozawe Khadija Adan kwa idhini ya baba yake kwa mahari mliosikizana. Ndio umekubali?
Naam, nimekubali kumwoa Khadija Adam kwa mahari yake ambayo tumesikizana.
Hamza Abdallah,
Naam.
nami nimekuozesha Khadija Adan kwa mahari mliosikizana, nao ni ng'ombe 4. Sema nimekubali kumuoa Khadija Adam kwa mahari tuliosikizana,
Nimekubali kumwoa Khadija Adam kwa mahari tuliyosikilizana, naye ni ng'ombe 4.
na ni ng'ombe 4. Na mimi nimekuozesha. Sema nimekubali.
Nimekubali.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Al-Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا وسلم. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم، والحمد لله رب العالمين. بارك الله لكم وبارك عليكم وجمعكم بالخير.
Nabada aabahe nabada. Aaway. Sheekhuna.
Bagi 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 bagi. Wewe umechukua bagi? Saidi.
Adiyo macalin saakay tagteena ii sheegay.
Ah, Salamu alaikum. Kamera basi. Kamera simu. Piga picha.
Hii ni picha kutoka kamera.
Mm.
Kwa unateza huko. Huko. Eh? Ingekuwa vizuri unacheza huko. Changamke. Kwa picha ndi picha. Nachukua. Josh kile.
Si lazima kuvuta.
Sasa tuongee kidogo. Kama mawaidha kidogo. Wenye hoja wao. Wenye hoja wao wawe.
Kwanza kuna squad yake anakula nao. Wako na squad yake yuko na yeye, umeona hiyo squad yake kuja nayo.
Leo tuko katika furaha ya wanandoa wawili wamefunga ndoa hapa, na hapa ukimtazama bwana harusi hapa ana furaha kweli kweli, kwa sababu leo ametoka katika primary ameingia sekondari. Na hali kama hii bila shaka na sisi ambao kwamba ama kwa wale ambao kwamba wao bado hawajaingia, basi tawaambia basi watu waingie bana, wasikae nyuma nyuma. Mtume anatuhimiza ya mashara shabab, enyi mkusanyiko wa mabarobaro, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, yule ambaye kwamba ana uwezo wa kuoa basi aoe. Aoe. Kwa sababu gani? Kule kuoa bwana itakusababisha wewe kufunga macho. Mtume anatuambia ghadhu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Hiyo inamsababishia mtu awe anakuwa ni mwenye kuinamisha macho, maana kuinamisha macho Ni kwamba wewe hutokuwa mara ukitembea utazama pitao mtazama tu, pitao mtazama. Lakini leo bwana harusi hana pa kutazama kwingine, kapata pa kutazama. Na sisi ambao kwamba hatuna mahala pa kutazama, tutafute mahala pa kutazama, tusitazame kila pahali. Na Mtume alayhi salatu wassalam ametuwekea hii ni ngao na ni katika moja katika baraka ya maisha. Mtu anapooa katika maisha, basi Mwenyezi Mungu humbariki. Leo wakiwa wawili utaona maisha hukunduka ile maisha. Maisha huwa mazuri, ndani ya nyumba huwa na furaha, nyumba huwa haina nidhamu. Leo ukiingia katika nyumba ya barobaro bachelor, nyumba ya bachelor haina mpangilio. Utaona ile nguo pengine kitandani imetatiana tatiana, utafikia ni nyoka, hakuna mwenye kuitandika. Ukiingia katika nyumba utaona vitu vimepangika panguka panguka. Wote abariki na sote tunapohudhuria, sote Mwenyezi Mungu atupe baraka. Na wale ambao kwamba hawajaoa tuwaombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awape uwezo wa kuoa. Na ikiwa kuna mwingine ataka kuongeza mathna, basi nafasi pia iko, ataongeza. Barakallahu fikum, barakallahu fikum.